Itamharamisha mtu au hata kwa sababu kabla haijakuhatarisha maisha bado ni pombe.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utalewa.
Naam.
Kando na masuala ya hatari ya sumu, pombe tu kijumla kama pombe, kuna vitu ambavyo mtu atafanya kwa sababu ya ule ulevi.
Naam. Ndio. Ulevi, naam.
Kwa hivyo tunapata nini pale? Kwanza ni kwamba pombe huweza kumfanya huweza kumwathiri muhusika.
Ndio.
Pombe huathiri muhusika na jamii yake kwa ujumla. Mathalan, tembo, kumbuka, alivuliwa kazi yake ya umeneja katika hadithi hii kwa sababu ya nini?
Ndio. Aha.
Unywaji wa pombe.
Pombe, ndio.
Kwa hivyo tayari tunapata kwamba tembo anapoteza umeneja, alivuliwa kisa na maana alikuwa mraibu wa pombe.
Pombe.
Kwa hivyo hiyo ni hatari ya nini? Pombe.
Pombe.
Pili, unazungumzia baada ya kupiga mafunda mawili matatu, karibu kurasa wa 51 pale alipozua zogo na vurugu, ilikuwa baada ya kupiga mafunda mawili matatu, huyu tembo anazua nini? Vurugu katika densi pale. Unaona sasa, hiyo ni hatari ya nini? Pombe. Iwapo angejalewa pengine hangezua haya maswala. Kisha siku ya kusindikishwa au kuzikwa kwa mpwa wake, yule tembo anazua nini? Vurugu tena pale. Athari ya nini? Pombe. Alafu pombe vile vile hufanya watu kufanya maamuzi yasiyokuwa ya busara. Baada ya tembo kunywa pombe, anachukua Angelika na kuenda naye kwake.
Bikizee yule hali yake si nzuri, angefanya uamuzi kama ule.
Yule bikizee, iwapo alikuwa hajalewa hangefanya vile. Kwa hivyo tunaangalia athari ya nini? Pombe. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba watu wakiwa wanabugia vileo, ikifika wakati ambapo mtu ameanza kushikwa na kileo, kila mtu alikuwa anakunywa, akaanza kuhisi ile athari, kila mtu katika hiyo eneo huwa anakuwa mrembo.
Naam.
Kila mtu kuanzia alipoingia, hata yule ambaye alimtusi mara ya kwanza alipoingia, anasema "Eh, huyu mtu ana kasura mbaya, huyo sasa ndio mrembo namba 1." Kila mtu pale anakuwa ni mrembo sasa. Kwa hivyo haya masuala ambayo tunarejelea ni masuala ambayo yanaathiri jamii kila siku moja kwa moja.
Naam.
Fasihi huwa ni kioo cha jamii. Alivyofanya huyu tembo, watu wengi wanafanya.
Kabisa.
Kuna watu wanaanza kulewa kwa sababu ya uraibu, hawaendi katika vilabu ambavyo ni vya kimsingi na maana, anaamua kuingia katika vichochoro kule ndani kuchukua ile pombe haramu ambaye mara nyingi huwa si pesa nyingi, lakini athari yake mwishowe inakuwa ni kubwa sana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo haya maswala ni maswala ambayo yanashughulikiwa katika jamii moja kwa moja. Si lazima uzungumzie tembo peke yake. Mhusika Moshi anaaga dunia kutokana na nini?
Naam. Ehe.
Unywaji wa pombe yenye sumu.
Unywaji wa pombe sumu, ndio.
Kwa hivyo athari ya pombe. Na vile vile ule mhusika mwingine anaitwa nani yule mhusika?
Salim?
Naam, Salim.
Ndio.
Bwana Salim vile vile anajikuta wapi? Hospitalini.
Hospitalini, ndio.
Akiwa hali mahututi vile vile. Kwa sababu ya nini? Kubugia pombe yenye sumu. Bado katika huyu mhusika mwingine huyu wetu, pombe imempofusha. Kwa hivyo pombe inampofusha nani?
Tembo.
Tembo.
Ndio.
Pombe yenye sumu inampofusha tembo, athari.
Tembo, ndio.
Kisha unaangalia vile vile tembo. Tembo huenda amepoteza uume wake. Walisema kwamba jogoo yako umebwakurwa.
Ndio.
Kwa hivyo alipoteza uume wake kwa sababu ya nini? Na haya masuala yanatokea. Ulisikia wanawake kutoka maeneo wakipiga kelele, wanawake wanasema haya masuala.
Maeneo ya kati kati huko kabisa, sema pombe inatuathiri pakubwa.
Kwa hivyo unaona hao waandishi huwa wanazungumzia masuala ambayo yapo.
Ndio. Ndio.
Ulisikia kitu cha kwanza ambacho wanapigania sana ni haya masuala ya uume.
Naam.
Wanasema kwamba wale watu huko shida tupu kwa sababu ya nini?
Ya pombe.
Pombe. Na niliona hata naibu wa rais wakati walikuwa wanapiga kampeni sana, hata baada ya kuwa rais alipokuwa kule akasema machifu waangalie hili swala la nini?
Naam. Ndio. Sana la pombe
Pombe, kwa sababu hiyo pombe imewaathiri kwa kiwango kikubwa sana.
kubwa sana.
Naam.
Jamii za kule, hata kuna wakati wanawake wa kule waliandamana sana wakiwa wanaomba kutiwa mimba kwamba tunataka ujauzito, wanaume wetu kidogo ni kama wameathirika kabisa. Anapenda sana pombe na kila mara kwa kweli kwa wale wanaopenda sana kubugia, naambiwa wakati mwingine ule uwezo unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kama yupo mmoja ambaye anatazama anaweza kutuambia kidogo, naam, kidogo.
Hapa achunge. Achunge. Watazamaji ambao si wanafunzi tunahatarisha.
Tafadhali.
Kando na kufundisha wanafunzi tunaadibisha jamii.
Ndio, pia jua hatari.
Naam.
Alafu kikubwa pale mimi naona mwalimu Brian kwamba Wakati wewe unakwenda kule Mangweni alafu pombe yenyewe ile ikawa ni ya shilingi 10, 15, shilingi 20, alafu ndo hatari sana.
Ndio hatari zaidi sasa.
Alafu kikubwa zaidi ukapoteza kazi ya umeneja kama alivyopoteza Tembo.
Ehe.
Kufika kiwango katika kazi zetu, kufika kiwango cha kuwa meneja alafu sasa unavuliwa wadhifa huo kwa sababu ya pombe, inakuwa kidogo si vizuri. Kwa hivyo jiepushe na pombe kabisa. Na wewe kama ni mwanafunzi ambaye unafikiria pombe ina starehe, wacha kuanzia leo, mawazo hayo si mazuri. Kama wewe unabugia, hatutakukataza kwa leo, lakini kutokana na sifa hizi zote wewe mwenyewe utafanya uamuzi wako.
Wewe jiamulie. Lakini ukabaka hili swala ni swala ambalo ni zito, linasumbua sana jamii.
Naam. Ndio. Kweli.
Wewe hujaona hata walimu wamefanyiwa ile tunaita interdiction kwa sababu ya pombe.
Naam. Naam. Kwa sababu ya mtu aji shuleni.
Jamaa anakuja shule saa 4 amelewa, au hata akose kabisa, kwa sababu mimi nimeona.
Leo ndio. Kweli.
Haya, naam, hiyo ya mchezo ya ngoma tuwaachie wacheze ngoma wale Mwalimu Witkins na Mfalme Kabaka, wacha wale wacheze ngoma. Karibu sana mtazamaji, kipindi ni Dawati la Lugha, na tuseme kwa Kiingereza Happy New Year 2024. Najua wengi wenu umekuwa mkitegea tegea, na sasa ndio tulianza Disemba, tukarejea itakuwa ndefu, ndio hiyo tukazidi kuendelea, imekamilika. Sasa tuko Januari, tumeanza kulima zile siku nyingi za Januari. Mtazamaji wa Ligani, karibu kwa Dawati la Lugha. Mimi naitwa Hiran Mugaisi na leo mimi ndo nafungua mwaka na nyinyi katika kipindi hiki. Na samani, kipindi cha awamu ya kwanza ndio sasa kinaanza. Tulikuwa tumebadilisha, kuna awamu ya kwanza na ya pili. Kama unavyojua kwamba katika awamu ya pili ndipo tunapata masala na fasihi. Katika awamu ya kwanza tunazungumzia mada jumla, na kutokana na vitu hali kidogo tu ya mkanganyiko ndipo tumejipata tukiendelea. Mwalimu Witkins na Mfalme Kabaka watakuwa wanakupa uchanganuzi kwa wingi sana pindi tu tunavyokuwa tunaendelea. Karibu sana mtazamaji, na katika awamu hii, awamu yetu ya kwanza, sasa tunaita katika awamu ya pili kipindi cha Dawati la Lugha, na mwalimu anaitwa Mwalimu Singoro. Atakuwa anatuelezea yeye ni mwalimu wa wapi, anatokea wapi, amepiga pampa safi kutuambia pengine ametoka kula sherehe, yuko tayari kwa ufunguzi wa shule na ni Jumatatu. Wewe mwanafunzi ambaye uko pale, mzazi, katika masuala ya Kiswahili tunakuzana hapa ndani ya West TV. Mwanzo wacha ni msabahi mwalimu na nimkaribishe aweze kuzungumza nasi. Mwalimu, hujambo na karibu.
Sijambo, asante mtazamaji mpendwa wa West TV na kukaribisha kwanza. Kwanza nianze kusema habari ya mwaka mpya na wafurahia. Kwa majina ni Mwalimu Cyprian Singoro. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Kibochi RC Primary kule Bungoma Central. Nina furaha kupata nafasi leo kuja kwa West TV ili tuweze kusemezana katika sehemu ya dawati ya lugha ambao kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunayasubiria kwa mwaka mpya. Kwa hivyo karibu usubiri pale pale ili tuweze kusemezana mawili matatu ambayo yatatufaidi sisi sote na hasa wazazi na wanafunzi ambao wanatarajia kufungua shule mnamo siku ya Jumatatu.
Mwalimu, shule ya Kibochi RC ilifanyaje katika mtihani wa Kiswahili, wewe kama mwalimu wa Kiswahili kwanza?
Naam. Shule ya Kibochi RC imefanya vyema sana katika lugha ya Kiswahili. Kuna wanafunzi kadha wa kadha ambao wamefuzu vyema ambao wanaelekea shule za extra county, county na shule nyingine nyingi ambazo ni nzuri, na najua kwamba wamefuzu vyema hasa katika kitengo cha lugha ya Kiswahili na Kiingereza ambacho mimi kama mwalimu nimekuwa nikiwasaidia.
Katika mtaala huu wa ambayo tuko mtaala wa 844 tumeshautupilia mbali.
Naam.
Na pengine kama mwalimu utueleze, serikali ilikuwa imesema kwamba Januari hii Watakuwa kuna wale ambao mfano kama wenye hawakuwahi pata wakati wa kufanya mtihani ule wa kupata cheti cha 844 kunradhi, wangeweza kufanya mtihani.
Naam.
Je, kuna mikakati huo umeanza shuleni ama bado?
Mikakati ya okay, kwanza kabisa pia niseme kando na kuwa mwalimu, mimi pia nina husu na masuala ya ICT, integrated matters za ICT katika kaunti yetu ya Bungoma. Na kwanza kabisa ningependa kusema kwamba katika majuma mawili matatu hivi ambayo yamepita, serikali iliweka mikakati kwa wale wanafunzi ambao kwa njia moja au nyingine hawakupatikana na kukalia ule mtihani wa Kenya Certificate of Primary Education. Huenda walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa na mambo mengine ambayo yaliwazuia. Sasa walimu walikuwa wanapeana feedback kupitia kwa portal yetu ya Kenya National Examinations Council, iwapo huyo mwanafunzi alipatikana, hakupatikana, iwapo alikalia mtihani ama iwapo anaweza kupatikana na kaweza kukalia mtihani. Kwa hivyo kuna hiyo reporting ambayo imefanywa, na kwa hivi sasa tunavyoongea, hiyo idara ya mitihani inafanya sajili ambayo itaweza kubainisha ni wanafunzi wangapi ambao hawakufanya ule mtihani. Alafu kuna kitu inaitwa merging, waweze kudevelop a merging center ambapo sasa wanaweza kuleta ule mtihani mwakani ili waweze kukalia. Kumbuka kwamba mambo ya KCPE ama mambo ya 844 upande wa primary sasa imefikia mwisho. Sasa huu mtihani ndio utaweza kuwawezesha wale wanafunzi, na iwapo watakosa inamaanisha hawatakuwa na lao kabisa, kwa maana hakuna vile wataweza rejelea mtaala ule mwingine wa CBC ambao hawajakuwa wakiushabikia kwa muda. Kwa hivyo nawasihi wazazi na wanafunzi wale ambao hawakukalia ule mtihani wa KCPE kwa njia moja au nyingine, walikuwa wameathirika kwa vyovyote vile, waweze kurejelea katika shule zao ambazo walikuwa wamesajiliwa hapo awali, na hata iwapo hawakuwa wamesajiliwa waweze kufikia idara yoyote ya elimu iliyo karibu na wao, kituo chochote cha Wizara ya Elimu kiko karibu na wao, ili waweze kupewa mwelekeo zaidi ya hiyo. Na najua bila shaka wataweza.
Lakini mwalimu, na hizo wewe kama mtaalamu unaweza ukanishauri kuna umuhimu gani sasa kama mimi nimeishi miaka zote
Naam. Naam.
niliacha pengine masuala ambayo yalinifanya nisiukalie mtihani, nisiandike mtihani ule, ama pengine niliwachia pengine kusoma katika darasa la 5.
Naam.
Kuna umuhimu gani sasa mimi niende tu jamani nikatesekee kufanya mtihani huo wa kitaifa na pengine nisiufanye vizuri?
Naam, nashukuru sana ndugu yangu Hilary.
Naam.
Ningependa niseme kwamba inayo umuhimu sana tena inaweza kumuokoa huyu mwanafunzi katika njia fulani, kwa maana kunayo cheti ambacho kinapeanwa baada ya kukalia mtihani wa KCPE, kuonyesha kwamba mwanafunzi aliweza kumakinika katika kitengo cha shule ya msingi. Kwa hivyo ninajua hicho cheti kina umuhimu kabisa. Tunaona kwamba kazi nyingi ambazo zinapeanwa hapa nchini Kenya, kabla mmoja aweze kutuzwa, lazima uonyeshe cheti kuonyesha kwamba uliweza kupitia katika mtaala fulani. Na vile vile hiyo inaathiri sio tu sehemu yetu ya Kenya, eneo kubwa la Afrika Mashariki na hata pia kote Afrika. Kwa hivyo cheti kina umuhimu wake, kina dhamana yake, na bila shaka akishakalia ule mtihani sio tu kwa minajili ya kuupasi, lakini hata hivyo aweze kupata cheti kitamfaa wakati fulani.
Nilikuwa na swali kinzani kwa mwalimu, lakini najua sio nafasi yake.
Naam.
Sasa siwezi nikaanza kumlimbikizia maswali yasiyomuhusu yeye, hatupi majibu kamili, chenye yeye anatupa ni maoni yake na inakubalika.
Naam.
Mwalimu Singoro, kwa mada yetu wacha tuyaache hayo, tuingie kwa mada yetu ambayo ulikuwa umetuandalia leo, maswala ibuka kwa mtaala wa CBC. Kwanza tukizungumzia mtaala huu wa CBC, mwalimu, kwa maoni yako, tumeharakisha kuondoa mtaala wa 844 Tukauleta huu wa CBC, ama unaona taifa liko tayari hadi sasa? Tumesukuma hii miaka kadhaa, tumesukuma, wanafunzi wetu wameenda grade ya 7 ndio wanaenda kufanya, wengine wanafanya mtihani.
Naam.
Kwa maoni yako, je, tuko tayari kama taifa ama tumefanya tu msukumo ambao hatujakuwa tayari?
Naam, shukran. Ningependa niseme kwamba mtaala wa CBC kama mtaala mwingine wowote ule katika mfumo yoyote ya serikali ni mtaala ambao ulianzishwa na punde kukawa na changamoto, ambapo tunatarajia kwamba kila jambo ambalo linaanzishwa, Bwana Hilary, hata wa leo hii tungekuwa tunabuni kitu mahali hapa, tungeona kuna changamoto. Changamoto lazima itokee kwa minajili jambo hilo halijawahi kuwepo, na lazima sasa tuweze kuona jinsi ya kuliboresha. Kwa hivyo mtaala wa CBC umekuwa na changamoto si haba. Kwanza kabisa wazazi kwa kiwango fulani hawakuwa tayari kukumbatia mtaala huu. Wengi walikuwa katika ile mtindo wa 844 na walikuwa wameuzoea, na ndiposa ulikuwa unafikia kilele chake. Ninalinganisha mtaala wa CBC na mtaala wa 844 na ala ya muziki ama katika mchezo ya muziki kama umewahi shiriki, ambapo tumekuwa katika ule muziki na unachezwa vyema na tumekuwa na ala zote, ngoma inachezwa taratibu, na sasa tunafikia ile kiwango inaitwa climax. Wakati sasa vigelegele vinaelekea kila kitu, sasa tunafurahia, karibu tunaanza kuwatuza wale ambao ni waimbaji na wanasema komea hapo, tunataka tuingize mwingine sasa kwenye jukwaa. Sasa huyu mwingine ambaye anaingizwa ni CBC, ambayo watu hawafahamu hata introduction yake, atasemaje, ataanzia upande gani na mambo kama hayo. Sasa CBC ikawa na ikaingia, lakini kwa kiwango fulani haikukumbatiwa vyema. Kwa upande wa wazazi wakawa na hofu. Wazazi wengi wamekuwa na hofu wasielewe hatima ya watoto wao ni ipi. Kwa vile CBC kabisa haijaeleza bayana, huenda wazazi wakapewa fursa ya kuuliza pia maswali, wakaelewa CBC itawapa watoto wao tuzo gani baada ya kukamilisha masomo yao. Kufikia hapo ndio tumeona sasa kumekuwa na ile hali ya vuta ni kuvute. Serikali pia tunaishukuru kwa maana wameweza weka mikakati hata ya kuleta ile jopo kazi ya kuweza kutathmini mtaala mwenyewe ili kuona jinsi utakavyoendeshwa. Lakini kwa kiwango fulani, na niseme pia kama mwalimu niliona hata walimu wengine pia hawakuwa tayari. Kwa hivyo kwa kweli Bwana Hilary, mtaala wa CBC una changamoto zake.
Na sasa tukizungumzia changamoto, mwalimu, vile wewe kutokana na mazungumzo yako imeweza kuonyesha kwamba hatukuwa na utayari wowote. Tuelezane tu kweli kwamba kukumbatia CBC kama mzazi, kitu cha kwanza hajakubaliana nacho.
Naam.
Na ilifanyika kwamba ile kwa Kiingereza tunasema ni public participation ilifanyika na watu wengi waliweza tuligundua kwamba baadaye ilikuwa ni naibu wa rais alikuja akasema, kwanza wakati wa kampeni walikuwa wanasema CBC tutaiondolea, tutaitupilia mbali.
Naam.
Walipokuja wakaingia wakapata mamlaka, wakaja wakasema hii CBC hatukusema tutaitupilia, tutaiangalia alafu atupeane ripoti.
Naam.
Je, wewe kama mtaalam katika masuala haya, wewe kama mwalimu mwenye unatangamana sasa na CBC, je, ripoti ambaye inadaiwa kutolewa kuwasilishwa iliweza kuweka kupeana mwafaka kweli wa kueleza kwamba sasa CBC hii tunaitoa hapa tukipeleka huku? Kwa maana mimi kama mzazi nahisi kwamba sijabadilishwa chochote.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa niseme CBC ni mtaala mzuri wenyewe. Lazima tuangazie kwa nini CBC kaletwa na kwa nini sio 844. CBC ililetwa kwa maana kila society ina mahitaji yake. CBC kwa Kiingereza tunaisema competence based curriculum, na ni mtaala ambao uliletwa kwa maana unamfaa mtoto wa karne ya 21. Mtoto wa karne ya 21 ana mahitaji yake, ambayo yanahitaji kutatuliwa katika njia fulani. Tuliona kwamba ile mtaala mwingine wa 844 haukuwa unajibu bayana mahitaji kamili ya mtoto wa 8, mtoto wa kiwango cha karne ya 21 ya sasa, ambayo sasa kukawa na changamoto, mara wengine wanamaliza shule wasielewe ni industry gani wataingia, job market wengine inawatema, mambo kama hayo.
Karne ya sasa hiyo.
Sasa katika ile hali tukaona kwamba wengi walikuwa wanafikiria shuleni katika hali ya kusoma ni kujimudu, ujue Kiingereza, ujifahamu vizuri katika hali ya kunena lugha mzuri na uweze kupasi mtihani vyema, kisha baadaye ungojee kuingizwa mahali fulani katika afisi ili uweze kuwa mfanyikazi kule. Lakini CBC nayo inazingatia kwamba katika hali ya masomo yako wewe ujifunze mambo ya sanaa. Katika karne ya 21 inahitaji hands-on activities. Ujue kitu kipi kinahitajika katika jamii ninayotoka. Kwa mahitaji ya jamii yawekwe kipaumbele. Ukishayafahamu katika kiwango fulani, huyu mwanafunzi ambaye anapitia huu mtaala aweze kuwafikia malengo ya mtaala mwenyewe afikiapo upeo wake ambao ni huenda ni kama ni junior, senior secondary ama upande wa university ama hizo sehemu za TVET. Sasa mtaala wenyewe umekuwa mzuri, uliweza kuwekwa vyema, lakini kidogo tumeona pia serikali huenda ilipofikia katikati kukawa pia na shaka. Kwanza kabisa ningependa niseme shaka hii ilitokea kwa nini? Serikali iliyoanzisha mtaala ama mfumo mwenyewe ilikuwa ni serikali ile ingine, na punde si punde kukawa na uchaguzi, wakapisha serikali nyingine.
Uchaguzi na
Hapo tungetarajia pia kuwe na hali ya mvutano kidogo kabla wapate mwelekeo, kwa maana hakukuwa na ile smooth transition ambayo ilikuwa imewekwa katika hali ya kuendeleza.
mvutano kidogo kidogo aste aste.
Kwa hivyo kukawa na ile changamoto, na tunaona kwamba kufikia wa leo ndiposa unaona wazazi wengine bado hawajaamini kwamba CBC inaweza kuwepo, na
Miaka karibu 8 ama 7 8 hii.
miaka karibu 7-8.
Naam.
Jambo jingine unaona wazazi wengine hawajaweza kukumbatia kwamba watoto wao watakuwa na hatima baadaye. Hata tuwe na wengine ambao wanaweza fanya kazi hata ya udaktari. Kuna mzazi mmoja aliniuliza, na mwanangu ataweza kuwa daktari baada ya huu mfumo kweli? Bado kutakuwekwa na madaktari? Ama tukisema kazi ya sanaa watakuwa tu ni wa kuchonga vitu na kuweka pale, kutumbuiza na mambo kama hayo.
Pengine mwalimu, samahani kwa kukuchachawiza, ni hadi wakati gani sasa mimi kama yule mzazi ambaye nimeulizia mtoto wangu atakujaje kuwa daktari katika mfumo huu, anakujia pengine wakati gani unahisi ndio aweze kuchukua mwelekeo ule?
Naam. Naam. Naam, nashukuru. Katika inatokana na yale masomo ambayo wanapewa kule shuleni. Masomo sio tofauti sana na yale ambayo wamekuwa wakisoma katika ule mfumo mwingine wa 844.
844
Kuna hisabati, kuna Kiingereza, kuna sayansi na mambo kama hayo. Na tayari vile tunavyoongea hivi, KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, kuna kitu ambacho wanafanya kule Naivasha inaitwa rationalization, ambayo sasa inaleta baadhi ya masomo ili waunganishe na baadhi ya zingine units zingine ambazo waliona hazifai waondoe.
ziondolewe.
Sasa baadaye tunaona kwamba mtoto ambaye amekuwa grade ya kwanza aende grade ya pili, grade ya tatu anasajiliwa, anaingia sasa katika sajili rasmi ya mtihani wa kitaifa. Wanaendelea katika hali ya kufanya mitihani ama katika ile assessment, grade ya tatu, grade ya 4, grade ya 5, grade ya 6. Mwishoni mwa grade ya 6 kuna ile assessment ya KPSEA ambapo sasa inatayarisha mwanafunzi kuingia junior secondary.
Junior secondary.
Junior secondary iko na awamu tatu, grade ya 7, grade ya 8, grade ya 9. Hapo anasoma masomo mengi ambayo mengi ni compulsory, yote ni compulsory na inamsaidia masomo kama sayansi yako ambayo anamwandaa katika ile sekta ya kuwa daktari kama kutakuwa na ile nafasi. Kuna masomo ya sanaa yako Kuna masomo mengine ya physical health na mengineyo. Kwa hivyo atakapofikia sasa grade ya 9, kutakuwa na mfumo ambayo Kenya National Examinations Council watadevelop, ambayo sasa mwanafunzi huyu anastahili kuchagua shule za senior secondary. Sasa katika zile shule za senior secondary watachaguliwa kulingana na uwezo wao vile amekuwa katika junior secondary. Kuna wale ambao wataenda katika shule ambazo sasa zina waandaa tu katika hali ya kuwa ile kitengo cha madaktari. Kwa maana kuna kile tunaita kwa Kiingereza STEM, science, then kuna science technology, then mathematics na mambo kama hayo. Kuna wale ambao wataenda upande wa arts na kuna wale ambao wataenda katika upande wa sanaa.
Sanaa tu.
Kwa hivyo unapata yule mwanafunzi ambaye ataenda katika shule ya senior secondary aweze kuzingatia mambo ya sayansi, bila shaka atayapata yake ambayo yanamwezesha kuwa daktari ya udaktari na mambo kama hayo.
Kuelekea katika masuala ya udaktari na mambo ya sayansi ya. Sasa kumaanisha haina nimekuja kugundua kwa sasa haina utofauti sana na 844, kwa maana pakubwa ilikuwa katika masala ile ya shule ya msingi mwaka wa 8 wa kwanza, alafu sasa ulikuwa ukigundua ukishamaliza pale inakupeleka kwa shule ya upili.
Naam, naam,
Shule ya upili sasa wakati unafika pengine pale katika kidato cha 4 ndio sasa umeshikilia kwa upande wa sayansi, unaoneshana uko vizuri kwa sayansi, upande wa pengine arts uko salama, upande huu mwingine wanaangalia matokeo yako na ile grade ambazo umepata, ndipo wakati unaitwa chuo kikuu unaitwa sasa kwa wanakuambia kafuate, mkachukue mkondo huu ama mwelekeo huu.
naam, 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 naam,
Hivyo ndio tunaelekea sasa. Pengine hii ndio masuala ilikuwa inafanya sisi tunaogopa kama wazazi.
naam. CBC imekuwa inaogofya wazazi wengi pasipokuwa na haja ya kuogopa. Kwa vile nimesema hapo awali kwamba mwanafunzi ambaye atazingatia vyema masomo ya sayansi na kwa mfano aje awe daktari, kuna mwingine azingatie mambo ya kuwa mwalimu wa masuala ya sayansi, hisabati na mambo kama hayo. Labda tu kinyume na 844 tumeleta masuala ya sanaa ambayo yanazingatiwa zaidi hapa katika mfumo huu. Tunayo mambo tunasema competence, na competence ni hali ya kufanya, kujikakamua, kuonyesha kwamba unafanya. Niangazie tu Bwana Hilary, mfumo wa 844 ambao uko, ambao unaendelea. Tumekuwa na changamoto na wanafunzi ambao wengi wanamaliza mfumo huo. Nimewahi kutana na wengi, amemaliza form 4, ni mwanafunzi mzuri, hata amepata grade ya A katika Kiingereza, Kiswahili, lakini ukimuuliza kufanya mambo fulani unapata kwamba ile hali ya competence haipo, hasa katika masuala ya kuandika barua rasmi wakati wa kuomba ile kazi, unapata kwamba kidogo mwanafunzi anatatizika.
Anatatizika sana.
Tumekuwa unaelewa hii mambo ya wizi ya mitihani, mambo kama hayo yamekuwepo. Tunaelewa mambo ambayo mwanafunzi wengi anajimudu sana Kiingereza, lakini upande wa agriculture masuala muhimu, mambo ya agriculture ambayo ni uti wa mgongo ya nchi yetu, tunasema tu kwa kusema, lakini yule mwanafunzi kwa hakika hata anachukia lile somo la agriculture na kukosa mwelekeo kabisa.
Anasahau masuala mengine na kukosa mwelekeo kabisa, kwa maana hafahamu
Yeye sasa anajua tu Kiingereza changu ambacho nakifahamu vyema kitaniwezesha.
ndio kinanisukuma.
Lakini CBC tumesema la hasha. CBC iweze kulea na kuleta mtoto ambaye anajifahamu, anaelewa mahitaji ya society anayotoka na anaelewa mahitaji ya karne anayoishi. Hivyo tu ndio itamfaa na itamsaidia katika kuishi maisha ya dhamana katika ulimwengu tunayoishi sasa.
Na Mwalimu Singoro,
Naam.
mtoto wangu huyu ambaye amejiunga sasa na CBC, ni wakati gani sasa nyinyi kama walimu mnaanza kugundua kwamba huu ndio mwelekeo anafaa kuchukua sasa?
Naam.
Wakati gani ndio pengine mnaanza yale makuzi kumkuza pengine kuelekea upande wa sanaa, pengine kujua sana, ama mnaanza kuonea wapi?
Naam, nashukuru Bwana Hilary, hilo ni swali nzuri hasa kwa mzazi ambaye anatusikiliza, kwa maana najua kwamba wazazi pia wana hamu na hata haja ya kujua mambo kama hayo. Sisi kama wataalamu ama walimu tumepewa nafasi nzuri tunapompokea mwana mtoto yule katika idara ya shule ya chekechea, iwapo ni mwanafunzi ambaye ako katika normal categories, walimu wanaweza kumfanyia assessment. Na katika hali ya kumpokea tunakuwa na interaction kila wakati hapa na pale, tunaendelea katika masomo, kwa Kiingereza wenyewe wanasema learning areas. Katika zile learning areas utapata huyu mwanafunzi anaweza jimudu katika learning area moja kama hisabati, Kiingereza huenda asikue vyema zaidi.
Vyema yana
Unaweza pata mwanafunzi huyu katika somo la PE anafanya vyema zaidi kuliko masomo kama ya kupika, masomo kama ya sanaa na mambo kama hayo. Kwa hivyo katika hali ya assessment ambazo tunaendelea nazo kila wakati pale shuleni, unaweza kumtambua mwanafunzi ambaye amehitimu vyema katika sehemu fulani. Na ndiposa tuseme kwamba anahitimu vyema, kuna vitengo hata vya kuwatuza ama kuwapa alama. Kuna yule ambaye anazidi viwango vilivyoweka, kuna yule ambaye anatimiza, kuna yule ambaye ako chini ya wastani, kuna yule ambaye mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata kwamba katika hali ya kuwapea grading, unaweza kumfahamu vyema mwanafunzi fulani kwamba yeye anafanya vyema katika somo la home science ama somo la muziki ama somo la hisabati, na masomo fulani naye kabisa hajimudu vyema.
somo fulani
Na kisha tukaona iwapo tunaweza fanya kitu kama remedials, huyu mwanafunzi anaweza imarika. Mambo kama hayo. Tukiweka mikakati ya remedials, unapata kwamba mwanafunzi anazidi kuimarika katika masuala fulani na ilhali mengine anasalia nyuma. Sasa hapo ndio tunatambua na tunasema kwamba huyu mwanafunzi tunamgrade vile tumepeana alama tukipakia katika ile website ya KNEC kuanzia grade ya 3, 4, 5, 6. Sasa hizo assessment zinakuwa cumulative. Atakapofikia grade ya 6, kunayo cheti ambacho anapewa ambayo sasa baada ya KPSEA inaonyesha kwamba amefanya hivi, kisha anavuka ile daraja anaelekea junior secondary.
junior secondary,
Kule junior secondary mfumo ule unaendelea ya kupakia na kuweka yale matokeo katika ule website yetu ya KNEC.
bado website ya KPSEA pengine huko KNEC
Itakapoendelezwa hivyo hadi grade ya 9 ambapo sasa anastahili transition ya kwenda senior secondary. Hapo unapata kwamba bila shaka matokeo ya huyu mwanafunzi cumulatively yatakuwa yanaonyesha bayana uzito wake mahali huko, na hapo sasa placement haitakuwa jambo, ataweza kufikia vyema katika sehemu yake anayofaa. Kinyume na 844 ambayo ulikuwa unaona, nimekupea mwanafunzi ya mfano ya mwanafunzi ambaye anaandika, anaweza lugha safi ya insha, anaweza kuongea Kiswahili sanifu, lakini hatimaye ukapata kwamba ako na udhaifu, hawezi akayamudu.
amejiani kwake kwa lugha sana. Shambani, masuala ya shambani hawezi akaenda,
Kwa hivyo unapata kwamba mwanafunzi mwenyewe pia hajielewi. Ukimuuliza kazi ipi ungependa kuyafikia, hata hajifahamu. Tumekuwa na wadaktari wangapi ambapo akienda kazini lazima apewe nafasi muda hata wa miaka 2 ndiposa aweze kuitwa tena daktari. Tumekuwa na engineers wengi ambao akishamaliza masomo yake yawe university ama TVET hawezi qualify kuwa engineer wakati huo, na lazima aende nyanjani, labda kupitia kwa kitu kama internship, mambo kama hayo, ndiposa aweze kupata ile ujuzi ambayo inamfaa.
lazima aende nyanjani kwanza.
Sasa mfumo huo pia kwa njia moja ulikuwa umewaharibu hawa wanafunzi ambao tumekuwa tukiwaandaa, na ndiposa nchi yetu Bwana Hilary imesalia kuwa nyuma kwa mambo fulani ya sanaa.
Tukizidi kuzungumzia Mwalimu Singoro, mtazamaji, mzazi na pengine mwanafunzi, nimekuja kugundua masuala haya sana yamemkumba sana, yamemwendea mzazi sana kuliko mwanafunzi. Na wote tunajua kwamba katika masuala ya elimu haibagui ama hatubagui anayetufuatilizia. Cha msingi tunazungumzia masuala ibuka kwa CBC, huu mtaala Mwalimu Singoro.
Naam.
Kwanza nafaa kujiamini vipi? Tumeenda tumezunguka masuala mengi sana, lakini cha msingi sana cha kuibukia ni mimi kama mzazi nafaa kujihami vipi kwa masuala ya CBC?
Nashukuru sana Bwana Hilary kwa hilo. Kwanza kabisa naona hilo ndio jambo la muhimu tena ambalo litamfaa mzazi wetu. Mzazi uelewe kwamba competence based curriculum ambayo sasa imesalia shule ya msingi, kwa maana mfumo wa 844 umetoweka katika shule ya msingi, inastahili watu watatu washirikiane sambamba, ndipo mwanafunzi aweze kufua dafu. Wa kwanza ni mwalimu, wa pili ni mzazi, wa tatu ni stakeholders wengine ambao tunawaona wa kielimu ambao tunashirikiana na wao. Watu wawili ambao wa muhimu zaidi, huyo mzazi na mwalimu, lazima washirikiane. Kisha hatujamwacha mwanafunzi kando.
Mwanafunzi.
Mwanafunzi ndio nyenzo muhimu katika sehemu hii. Ni kitengo cha tatu ambacho tunaangalia. Mwanafunzi anashikilia, ni kama main character katika muktadha huu. Mzazi ndiye supporter, then mwalimu ni facilitator. Kwa hivyo tukishirikiana hao watatu, tunaona kwamba kazi itakuwa nyepesi. Mara kwa mara mzazi ameichukulia mtaala huu katika hali ya kimakosa. Ameuchukua mtaala huu kama mtaala ambao unamnyanyasa kifedha, unamharamia kwa njia fulani, unampora hela zake, vyombo vyake vya nyumbani na mambo kama hayo. Lakini tuangalie mwalimu ambaye anaenda kufunza somo la sayansi ya kinyumbani, upishi, ni anapendelea afanye upishi wa mayai kwa mfano, iwe boiling ama frying.
Fry.
Kuna njia nyingi ya kufunza hilo somo. Wazazi wengi wamesema mwalimu atumie njia mbadala. Nitamfunza mtoto wako, naam, niende kwa darasa na nichukue kipatakilishi, nionyeshe kwamba niende kwa Chrome, Google, niseme how to fry an egg or how to boil an egg.
Yes.
Italeta ule ujuzi, tutaiona na mwanafunzi pia ataridhika. Mwalimu mwingine atasema kila mwanafunzi ama wanafunzi 10 wakuje na yai moja, wengine 10 waje na yai moja.
Yeah.
Kwa hivyo tutakuwa na mayai kwa darasa, tutaleta sufuria pale, tutaleta kuni, kisha tuweze kufanya ile kazi. Kundi cha kwanza boiling, kikundi cha pili frying.
Fry.
Tutapata kwamba wale ambao wameweza kufanya hands on watashika vyema ukilinganisha na wale ambao wameangalia tu kwa vitabu na wale wameenda kwa YouTube pia wamesoma, pia wamefuatilia na wameona kwamba na kweli inatokea smart.
Wenye umeenda kwa YouTube ka
Lakini hata hao ambao wamefanya darasani wataweza kuonja na watathibitisha kwamba kazi yao ni nzuri, watajivunia.
Sasa utofauti mkubwa utakuwa kwamba wa darasani waliopeleka mayai wamepata fursa kwanza ya kuonja, kujua vile ipo, kuliko yule wa YouTube yule ambaye aliona tu.
Naam, yule wa YouTube ambaye aliona tu na akasema nimeona na nimeweza kuelewa steps ambazo wanazifuata. Kwa hivyo ni changamoto kwa mzazi kwamba wewe unahitajika katika masuala haya, katika mfumo huu wa CBC. Kwa njia moja au nyingine utahitajika katika hali ya kuchangia masomo ya mtoto wako.
Lakini wazazi wanasema nyinyi walimu mnaitisha vitamu tu. Yaani ni vitamu, mtoto akaleta, nenda kesho mkuje na smoky, mkuje kama ni masala na matunda, mlete apple, masala vitamu vitamu ndio mnapenda sana nyinyi walimu.
Naam. Naam.
Hadi kuku wanasema mnaitisha na nyama.
Naam, labda pia upande wa walimu niseme kwamba tunapofanya hivyo pia tuelewe uwezo wa wazazi wetu. Sio kwamba lazima tukifanya hivyo tuifanye ikuwe ghali zaidi, la hasha. Kuna namna tunaweza itisha katika hali ya makundi. Kwa mfano, iwapo ninaenda Jaribu kufanya majaribio ya upishi wa kuku kwa mfano. Sitahitaji kila mwanafunzi aje na kuku.
Mwanafunzi aje na kuku,
Jambo la muhimu ni jinsi tutakavyofanya lile zoezi katika darasa. Tunaweza kuona vyema tukiwa wanafunzi 20 kwa kuku mmoja, itakuwa vyema. Tukiwa wanafunzi 100 itakuwa ngumu kwa kuku mmoja kutumika.
kwa kuku mmoja.
Tunaweza hitaji kuku watano ama sita. Kwa hivyo inategemea, ili pia mzazi asione kwamba upande wa mwalimu naye amekuwa zaidi na nyonya sana katika hazina yake. Kwa hivyo labda pia kwa walimu wenzangu kwamba tuwe makini wakati pia tunafanya haya mazoezi, ili mzazi ambaye amefinywa sana na hali ya uchumi wa sasa asione kwamba mfumo umekuja kumgandamiza ama kumweka katika hali mbaya. Labda tu hayo ndiyo maoni yangu kwa walimu wenzangu. Naam.
Ni vizuri kwa maana swali langu ambalo nilikuwa nafaa nifuatilizie ama nifuatishie ilikuwa kwamba hizi changamoto tungeweza si kutatuaje, lakini nimeona kwamba umejaribu kusema pia walimu inafaa kuna ule ushirikiano.
Naam.
Kuna maswala mengine lazima yafanyike kwa vikundi au makundi mengine, na kuna ile ambalo lisilobidi, unasema nini, lisilobudi ama
Lisilobidi hutendwa. Naam.
kuna yale ambayo yanasemekana pale, iwe kwamba yenye inamfaa mwanafunzi ajisimamie pia ifanyike na ionekane kwamba hii inastahili mwanafunzi awe peke yake na ajisimamie, lakini mengine pengine tuyafanye kwa makundi.
Naam. Naam. Ifanyike.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia kwa changamoto, lakini hayo sio makubwa.
Kabla ya hayo kuna jambo ambalo pia ningeongezea upande wa wazazi.
Naam.
Baada ya hizo assessment zikishafanywa, naona kwamba lazima tufanye kupakia katika wavuti wa Kenya National Examinations Council ama uploading results zenyewe ziweze kwenda. Ninaambiwa mara kwa mara wazazi wengi wamekuwa pia wagumu kuchangia katika upande wa kupakia hayo matokeo ya wanafunzi ili yaweze kureflect katika Kenya National Examinations Council website. Sasa wanaichukua huo mzigo, wanaachia shule, wanaachia mwalimu mkuu, wanaachia walimu. Sasa inakuwa ni changamoto pia. Kwa hivyo wazazi upande wetu tukiwa karibu na shule tunapata kwamba mzigo utakuwa mwepesi tukishirikiana na tuiweke kwa mawazo. Ukishaweka kwa mawazo ujue huu ni mzigo ambao ni mzuri. Kuna mizigo mingine ni mibaya, lakini mzigo wa mwanafunzi ni mzigo mzuri. Tubebe kwa furaha, tuuchangamkie na bila shaka tutafaulu.
Wazazi wengi katika taifa la Kenya, mmoja wao akiwepo mimi, Mwalimu Singoro, mimi wanahisi kwamba ni vema ikipatiwa tunaita school fees ile, umepewa, umeandikiwa kila kitu.
Naam.
Mimi wanaona pengine ni maoni yangu haya, inaweza kuwa ni bora iwapo kama tunajua leo tunalipa karo, tumekuwa tunalipa karo shilingi 10,000 mfano, alafu kumetokea na ile pengine masala ya kutaka kupakia hivi results za watoto, matokeo ya watoto iende pengine kwenye tovuti.
Naam. Naam.
Mbona tu unajua wazazi wengi mimi nahisi kwamba tunakereka ama tunakerwa na masala kama leo mwalimu ndiye ametumanisha watoto leo mtabeba mayai.
Naam.
Haya, kesho kutwa kuna pesa ya mtihani. Haya, baada ya siku nyingine tatu kuna sasa pesa ya kusaidia kupakia au kuupload matokeo. Nahisi kwamba pale ndio wazazi wanahisi kwamba wanafinyika.
Naam.
Lakini mbona shule nyinyi kama pengine uongozi au walimu shule msije tu na ratiba na ile tunasema estimate. Tunasema kwa mfano tukitaka masuala ya mayai, masuala ya kupakia, mzazi muhula huu fedha zetu zitafika 12,000. Mbona pengine tusichukue mwelekeo huo, ama huwa ni tatizo gani kukiwa hivyo?
Naam, na elewa kwamba tuko katika third world country ambayo bado inajikakamua, na hata katika maboma yetu unaona hiyo shida iko.
Naam. Ipo.
Utaenda katika supermarket ununue kila kitu, useme haya ndiyo mambo yatatusukuma mwezi huu. Lakini katika ile hali hata ya kuwa na kila chochote kile uko nacho, bado utahisi ukimbie dukani kwa jambo fulani.
Na sio tu watakwenda kumsalimu muuzaji.
Uende naam, uende kwa yule mama mboga uchote pale mboga, nyanya, mambo kama hayo.
Kile nasema ni kwamba walimu wengi wamejaribu, hasa walimu wakuu nawapongeza, wamejaribu sana kuketi na wazazi na hata kuamua kiwango cha fedha ambacho kinastahili wale watoto walipie, ndiposa waweze kuwa na wakati mwepesi katika ule muhula. Lakini hata hivi tunavyoongea kuna masuala ibuka, mambo kadha wa kadha yanachipuka hapa na pale. Kuna kule shuleni utapata kwamba kunahitaji michezo, saa zingine tunapata hata instruction kutoka kwa Ministry of Education, wanasema lazima kiwango fulani ya fedha iwekwe mahali fulani. Mambo kama hayo yakitokea, Bwana Hilary, unapata kwamba inakuwa ngumu, lazima tumrudie tena mzazi. Tunaangalia tena mfadhili wetu mkuu ni mzazi, tumkimbilie, tumwambie hili pia tena limechipuka.
Ni mzazi,
Na ndiposa huwa tunaomba wazazi kwamba kuweni tayari pia, msichoke, kuwe tayari kupigana hizi vita, kwa maana chochote kile tunachofanya tunafanya kwa niaba ya yule mtoto ama yule mwanafunzi.
wasichoke mwanafunzi.
Asipokuwepo sisi hakuna haja ya kuitisha kile. Kwa hivyo tuichangamkie, tupende hayo masomo ya wale watoto. Na iwapo tunaona pia imekuwa zaidi ama ghali zaidi, ndiposa kuna ile mikutano katika shule zetu, kuja pamoja kusemezana. Tunaweza pia uliza wazazi ndio chombo muhimu katika kumiliki shule. Sasa wenyewe wanaweza kuja na wakasema, kwa nini malipo haya yakawekwa hivi? Wanaweza pia elezwa kwamba malipo haya yalikuwepo kwa maana kuna kitu ambacho kilitokea. Kwa mfano leo tupange kwamba tunahitaji 3,000 kwa kila mwanafunzi wa gredi ya 7 alipe kuanzia juma lijalo Jumatatu. Tunalipa alafu tunaanza safari. Lakini tufikapo mwezi wa Februari tunapata kwamba maybe tumekuwa na hali ya ugumu wa maji, ukame umeingia kwa ghafla. Sisemi kwamba ukame utakuwa, lakini napeana tu mfano.
Naam.
Na hali ya maji ikakuwa ngumu, tukawa kwamba hatuna uwezo hata ya kupata maji yenyewe. Mito yote ikakauka na hata hatuwezi tukachota mahali ambapo tunastahili kuchota. Sasa itabidi kwamba tuweze kutafuta sehemu ya mbali, kwa maana maisha ya mwanafunzi lazima yaendelee tena kwa wema, na tena tumhakikishie kwamba ako salama.
Yaendelee,
Hatutaendea mto yoyote na kusema bora maji yapatikane wanafunzi wanywe, la hasha.
lazima wapate maji salama
Tutatafuta maji safi ambayo itawapea afya bora katika miili yao. Kwa hivyo itabidi tuweke mikakati mingine jinsi tutakavyopata yale maji. Na hiyo kila jambo ambayo inahusu mtu wa kukua itahitaji pesa. Kumbuka kwamba katika development country hatuna mito yetu ambayo ama wells ambazo tumechimba katika hata hizo shule.
hata shule.
Sasa maisha ni ya kung'ang'ana. Na sasa lazima wazazi pia waelewe, hata kuanzia kwa maboma yao kuna ile hali ya kung'ang'ana. Na bora tu hali ambayo umeikubali kwa wakati huo, napata kwamba tutaweza kuwasaidia wale watoto waweze kuendeleza masomo yao vyema. Bora mzazi asiwe na ile hali ya kuleta resistance ama kuona kwamba upande wake amefinyiliwa sana na aache. Kwa maana tumesema watu ni watatu ambao wameshikana, mmoja akiondoka, safari itakuwa ngumu.
Anaitwa Mwalimu Singoro.
Naam.
Wazazi samahani, Mwalimu Singoro analeta mfano wa kufinya na anapuliza, anauma akipuliza. Sasa hakuna kututetea ambaye kwa maana tukisema waweke, anasema sio vibaya kama uongozi wa shule kusema tunahitaji pengine mfano kama 3,000 ili tusiweze kuuliza pesa. Na hiyo ni wakati pengine maji ipo shuleni, ikikosekana si bado ni nyinyi tunawarejelea. Hivyo ndio maoni na kauli ya Mwalimu Singoro.
Naam.
Mwalimu Singoro,
Naam.
shule zetu za umma na shule zetu za kibinafsi, mimi najua wewe ni mwalimu wa Kibochi RC, shule ambaye ni shule ya umma, na wewe unatangamana na hao wanafunzi wetu na umetangamana na mtaala.
Naam. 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 Naam.
Je, shule zetu za umma tuko tayari kwa mtaala wa CBC?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Shule zote za umma Kenya mzima ziko tayari. Kwanza kabisa niseme shule hizi zimefadhiliwa na serikali na kila mwanafunzi amepewa Kiwango cha fedha ambacho analipiwa na serikali. Japo kwa kiwango fulani inaweza onekana ni kidogo, lakini hata kwa Kiswahili tunasema heri nusu shari kuliko shari kamili.
Nusu shari kuliko shari kamili.
Kwa hivyo kunayo hakikisho kwamba kuna mambo ambayo yanaendelezwa vyema katika shule za umma. Kuna trainings ambazo zinafanyika na kila muhula kuna mipangilio ambayo imewekwa tayari kuona jinsi walimu wataweza kupitishwa katika zile trainings ili kuandaa vyema zaidi. Kuna mikakati ya usalama, kuna mikakati ya kuhakikishia wanafunzi afya bora wakiwa katika zile shule. Kunayo mambo ya co-curricular activities ambayo inawekwa. Kwa hivyo naona shule za umma ziko tayari na tayari vile tunaongea hivi, serikali pia inahakikisha kuona walimu wa kutosha wanawekwa katika zile shule. Hiyo ama hizo dalili zote ni ishara tosha kwamba shule za umma ziko tayari kumenyana na mfumo wa CBC.
Mwalimu, tumekuwa na tatizo hata kwa 844, kwa mtaala wa 844, ya kwamba wanasema mbona shule za kibinafsi zinafanya vyema sana.
Naam.
Na tumekuwa tunaona tu katika ile tu mtaala ambao umekuwa unasema 844, pengine vitu vingi ilikuwa inasemekana kwamba mwanafunzi anajaziwa vitu vingi sana, ni kama analimbikiziwa masomo tu, the theory aspect anapewa sana. Saa hizi sasa wakati huu tumekuja kwa mfumo ambapo tunahitaji mikono, umesema the competency part ipo sana.
Naam. Naam.
Shule zetu tumekuwa na tatizo pengine za umma, watoto wengi kwa madarasa na ile idadi kubwa. Je, mwalimu wetu, nyinyi walimu wetu wa shule za umma, kufanikisha mtaala wa CBC, pengine mnahitaji idadi gani ya wanafunzi kwa kila mwalimu?
Naam, Bwana Hilary, nashukuru kwa hilo swali na niseme kwamba kidogo umekosea kusema shule za kibinafsi zinafanya vyema kuliko shule za umma.
Naam.
Hilo ilikuwa tu ni dhana ambayo sio kamili. Tunaona kwamba katika hali ya grading ambayo tunafanya mara kwa mara katika upande wa mitihani, tunaona shule za umma bado zinaweza kukompiti vyema na shule za kibinafsi. Na nashukuru.
Lakini mwalimu kusema kucompete vema haimaanishi kwamba wamefanya vema kualiko.
Naam.
Basi kama unahisi kwamba mimi nilikosea, sema basi shule zetu za umma bado zinazidi kufanya bora sana kuliko za shule za kibinafsi.
Naam. Naam. Labda nikosoe hapo, nianze pia kwa kusema heko kwa wasimamizi wa shule za kibinafsi, niseme heko kwa walimu wa shule za kibinafsi, kwa maana tumeona wakinawiri katika viwango vya mitihani hasa ambayo tumekuwa tukifanya, na wengi ninajua wanafanya kazi nzuri.
Naam.
Nimeweza ku interact na wengine, kutangamana na wengine ambao wameweza kufanya vizuri, shule za kibinafsi ambao wameleta mfumo huu na kutambua vyema hata kuliko vile walimu wa shule za umma wanafanya, na hilo jambo linanitia motisha.
Interact na kutangamana na wale, naam.
Kwa nini niseme kwamba shule za umma pia zinajikakamua? Tunapata kwamba wengi wa wanafunzi ambao wanapatikana katika shule za umma ni wengi kiasi kwamba wakati mwingine mwalimu anapewa fursa ya kipekee, mwalimu mmoja dhidi ya wanafunzi labda 100 ama 100 kitu darasani. Ukilinganisha na yule mwalimu wa shule ya kibinafsi ambaye labda anashirikiana na wanafunzi 30 ama 40, unapata kwamba inakuwa ni tofauti inatokea pale. Shule nyingi za kibinafsi wale directors wengi wameweza kuwekeza vilivyo, wameweka resources zao vyema katika shule hizo, na ndiposa wanafunzi na hata wale wazazi wamekumbatia kuwapeleka watoto wao pale. Kwa maana mzazi yule ambaye anampeleka mwanawe katika shule ya kibinafsi ambaye ameichagua, anajua bayana kila anataka. Amepeleka with objectives, na objectives sio kinyume na kila anatarajia.
Naam.
Anatarajia yule mtoto awe ana mzungumzaji mzuri wa Kiingereza na pia anaandika Kiingereza vyema. Hiyo ni kitu cha kwanza.
Objective ya kwanza, naam.
Kama ni competences za sanaa, anajua Walimu watamfikia vizuri upande wa art and craft, upande wa music, upande wa physical health, na ataweza kufanya vizuri. Kwa hivyo wanaelewa bayana, na ndiposa unaona wanakuwa karibu zaidi. Sasa changamoto ni wale wazazi wale wa shule za kibinafsi wanakuwa close, more close to the children kuliko wetu labda wa shule za umma.
Wa shule za umma. Naam.
Wengine hawajali, sio wote, lakini kuna wengi ambao hawajali. Wengi hawaelewi ni nini inaendelea. Wengi hawahusishwi moja kwa moja, na wengine hata mikutano ile naambiwa wakiitwa kupitia kwa sajili ya wazazi, utapata kwamba ni wazazi wachache sana ambao wanafika.
Wanafika.
Lakini nawashukuru nyinyi ambao hufika, kwa maana mnafika kuwawakilisha wale ambao hawajafika, na maoni yenu pia yanahesabu pakubwa katika hali ya kuleta mabadiliko. Sasa upande wa shule za kibinafsi kwa kweli wameweza kutia fora, wameweza kufanya vizuri, na hata hiyo ndio imekuwa benchmark ya shule za umma, kwa maana ikitutia katika on toes, sisi pia tunaona hapa tumelala, lazima tujukumike, tufanye hivi, na tukiendelea kushirikiana na wao tunaona tunapata mambo mazuri pia.
Lazima tujukumike.
Sasa changamoto imetokea tu pale. Upande mwingine ni time management. Shule za kibinafsi wamekuwa wepesi ama wametia fora katika kumudu muda wao. Wengi hata wako na sehemu za bweni, wanaweza hata kuendeleza masomo yao wakati wa usiku mapema zaidi, na mambo muda mwingi wa wanafunzi wako darasani, na hapo unapata kwamba wamefanya vizuri.
Mida za wa usiku na muda mingi wa wanafunzi wako darasani. Naam.
Ukilinganisha pia hivyo na shule za umma ambazo ziko na mabweni, tumeona pia shule za umma ambazo zina mabweni zimefanya closer to private schools ama hata kuwazidi. Sasa hiyo ndio imekuwa jambo ambalo limeleta utofauti katika hali ya matokeo.
Mwalimu, mbona wewe umeshikilia sana shule za umma?
Naam.
Wewe unakaa mtetezi mkubwa sana wa masuala ya shule za umma.
Ninasema hivyo upande wa shule za umma kwa maana ninajua tumeekeza pakubwa sana katika shule hizo. Kila muhula vile nimekuambia, walimu wetu wa shule za umma wanapelekwa trainings, workshops, mradi wakuja washughulikie watoto wetu ambao wako katika zile shule za umma.
Hao watoto wetu.
Na sisemi kwamba shule za kibinafsi hawajafanya hivyo, tumewahi washirikisha pia. Ninaangalia tu ile pesa ambayo inawekwa hasa katika shule zetu za umma. World Bank imeweka hapo pesa mingi zaidi. Central Bank yetu imeweka hapo, wahifadhi wengi wamewekeza pakubwa katika shule zetu za umma. Ndiposa unaona kwamba tunatarajia mengi kutokea kwa hizo shule. Na ninakuhakikishia kwamba now that tumetoweka katika upande wa 844, mwakani tunapofungua Jumatatu, ninajua kwamba CBC inaenda kung'aa katika shule zetu za umma.
Naam.
Hiyo ndio nakuhakikishia.
Sana. Na kitu kizuri Mwalimu Singoro ambacho ametuelekezea na anazidi kushikilia ni kwamba yeye ameonekana kwamba mtetezi mkubwa wa masuala ya shule za umma. Na nakubaliana naye, siwezi nikakataa. Nilikuwa nimeleta hilo suala la kwamba shule za kibinafsi zinafanya vema sana kuliko shule za umma kwa lengo moja. Nilikuwa nataka nijue maoni yake, na yeye nilisema ni bingwa wa kuuma na kupuliza, na yuko sawa, kwa maana ukiangalia hata kwa takwimu shule nyingi za kibinafsi zinafanya bora kwa wale ambao tunasema ni top students, lakini ukiangalia ile averagely wanafunzi wa shule za umma wanang'aa sana, wako wengi alafu wanang'aa. Na ndiye alikuwa amesema nimekosea kusema kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri licha kwamba sikuwa nimeweka wazi wale wa juu sana wengi wanatoka kwa shule za kibinafsi. Mwalimu, asante sana kwa vile wewe inavyoona ni kwamba unatetea mahali upo, unatetea wanafunzi wetu wa umma. Serikali umesema kwamba Jumatatu tunaenda kuingia shuleni.
Naam.
Na ume already ushatuambia kwamba Tunaenda kung'aa sasa. Ni wakati wa mtaala huu wa umilisi unaenda kung'aa kwa shule zetu za umma.
Naam.
Serikali wametoa pesa pengine.
Naam.
Unahisi wametoa pesa na pesa ambazo serikali zinatoa kwa mwanafunzi zinafaa kuonesha kwamba yeye anaweza kung'aa, ama bado mzazi lazima awajibike pakubwa sana?
Nashukuru. Jukumu kubwa la malezi ya mtoto ni mzazi. Nashukuru Mungu kwa maana serikali yetu kuna mikakati ambao wameweka, pia kuna mambo kadha wa kadha ambao wanasema education for all na mambo ya transition ambayo pia inahakikisha kwamba yule mtoto malezi yake yanakuwa mema na anaweza kupitishwa vyema katika mfumo ambao upo. Pesa ambazo serikali inapeana, nilitangulia kusema kwamba tuko katika third country ambayo inahitaji support now and then.
Third world country
Kila uchao utakimbilia huku kuombaomba na mambo kama hayo. Pesa hizo hatuwezi sema kwamba zitatosha. Mradi tu bora tuko katika nchi ambayo bado ina develop.
inakuwa na
Tutahitaji. Hilo hitaji litakuwepo tu. So tutahitaji kila wakati, kwa maana kule shuleni hata hatuna laboratories, na wale wanafunzi wa junior secondary wengi wanahitaji kufanya mambo ambayo yako halisia katika zile laboratories. Bado hatujajimudu kuleta mambo mengi ya sanaa. Tungependa labda mwanafunzi ajifunze namna ya kuchonga sanamu fulani. Unapata kwamba anakaribia mtaala kumaliza, lakini ako sufuri pale, kwa maana ya ukosefu wa fedha na hata mambo ambayo yanaweza kuchangia mwanafunzi aweze kujimudu.
ukosefu wa vifaa na
Sasa ni kuangazia tu kwamba ni namna gani labda tutaweza kufanya ambapo pesa hazija tufikisha upande huo. Pesa hazijafikia kiwango ambacho tunahitaji. Labda mwanafunzi anahitaji vitabu 20, lakini pesa zinaweza mfikisha vitabu 10.
10
Sasa ni sisi kuangalia all the stakeholders ambao nilisema hao watatu, tuketi na tuangalie tutafanyaje ndiposa huyu zile 10 zingine.
ili mwanafunzi apate zile 10 zingine
Tutafanyaje iwapo 10 zingine zitakosekana, hizi 10 ziweze kumfaa, ndiposa asiweze kukosa malengo yake. Kwa maana kila kitu ambacho tunafanya sisi kama walimu tunafanya na malengo ambayo kwamba baada ya hii tunatazamia tuwe tumezoa hii, tuwe tumeweza kupata haya na haya. Kwa hivyo tusipoenenda katika malengo sambamba na mahitaji ya mfumo, tutapata kwamba mfumo wenyewe utakuwa mzuri, tutausifia kwamba mfumo wa CBC ni mzuri, lakini baada ya grade ya 9, je, mwanafunzi ambaye anastahili kuwa mwanafunzi wa sanaa anaweza kuyafanya mambo kulingana na usanaa wenyewe ama bado anatapatapa katika huo ulimwengu? So labda hayo ndiyo mambo ambayo tunaongelea. Anajua kwamba serikali imetoa fedha kwamba ziweze kufikia akaunti za shule. Tunashukuru hiyo kwa serikali kwa kujikakamua, lakini bado mzazi ana jukumu. Jukumu linaanzia hata kwa uniform. Mtoto atakuja shule bila uniform, hizo pesa haziwezi gharamia uniform. Mwanafunzi atakuja shule bila vitu muhimu kama hata begi ya kuweka vitabu.
vitabu vyake na
Labda mwanafunzi atakuja bila viatu ama kitu cha kumsaidia, kwa maana tunazingatia pia afya ya mtoto akiwa pale shuleni.
afya ya mtoto.
Nyingi za shule zetu za umma hatuna toilet, tuna zile latrines. Iwapo mtoto hatakuwa na viatu atahitajika kwenda pale kila wakati. Kunayo mambo ambayo pia yatamwadhiri iwapo hatakuwa na viatu. Sasa upande fulani pia wa mzazi uone kwamba lazima pia yeye ajikakamue kwa kiwango chake, ndiposa hata serikali kama inajaribu upande wake na hata mwalimu pia ajaribu upande wake, tutaona kwamba tutasaidiana vyema. Wazazi wengi hawajasaidia watoto wao katika upande wa ambao tunatazamia sana, ndiposa unapata kwamba wanakuja kule shuleni lakini wengi wako nyuma zaidi, kinyume na matarajio. Sasa inakuwa ni vigumu mwalimu kumsaidia huyu mtoto hata kuanzia tu kwa masomo. Wengi hawasaidii upande wa absenteeism. Mwanafunzi anachelewa shule kila uchao, sasa inakuwa ngumu.
Japo CBC ni nzuri Bwana Hilary, tunaisifia. Lakini je, huyu mwanafunzi anafaidika na chochote? Ama tunasema tu CBC ni nzuri na inafaidi wengine? Kwa hivyo hapo ndio tunapea heko shule zetu za kibinafsi. Kwa maana wengi wamejikakamua, kama ni laboratories wameweza kuweka, kama ni vitabu maktaba wameweka, kama ni kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa uniform, kama ni school bag wako nazo, kama ni viatu wako nazo, mambo kama hayo. Absenteeism hakuna. Sasa unapata kwamba hapo wakishashika yote hayo, masomo yanakuwa mepesi. Mwalimu hana la kugombania upande wa absenteeism, lake tu ni kuingia darasani na kufuatilia mtaala na kusaidia mwanafunzi ili aweze kuwafikia malengo yaliyomleta shuleni.
Kulingana na wewe mwalimu, tatizo ambalo sasa linakumba mtaala wetu wa CBC ni wazazi, ni ulegevu wa wazazi.
Naam. Naam kabisa. Ushirikiano wa wazazi na walimu na washika dau wengine imekuwa ni changamoto kubwa. Wanafunzi wengi wameachiliwa kutozingatia. Na we mwanafunzi wapo unanisikia pale ulipo nyumbani na hata mzazi. Kumbuke kwamba siku ya Jumatatu kwa hasa shule za umma ndio siku rasmi ya kufungua shule. Sasa mtoto wako ama yule mwanafunzi asisalie nyumbani. Kuna hii ni wiki ya ufunguzi, kuna wengine wataenda siku ya Jumanne, hasa wale wa private schools, kulingana na vile walielekezwa.
Walielekezwa na
Kwa hivyo tunapata kwamba wazazi wengi hukawia sana. Wanajua kwamba wiki la kwanza ni la kufungua, hasa shule za umma.
wanasema hakuna kusoma
Hakuna kusoma, wataachilia watoto wao, wanasema sasa ni wiki la kufungua. Je, ni nani anafungua? Na ni shule ya wanafunzi na walimu.
na walimu wanajikuta mnafungua shule na wanafunzi wapo nyumbani.
Sasa hapo pia sasa hapo ndio tunakuwa na wasiwasi pia. Na wazazi kidogo pia wanatutia uoga kwa maana hatushirikiani vyema. Kwa hivyo lazima wazazi wajikakamue, lazima wajaribu kutia fora katika jambo hili. CBC kwanza kabisa ilipoletwa ilikuwa inalazimisha mzazi na mtotowe wafanye juhudi kuelewa kwamba masomo yanashirikisha watu wote, sio upande mmoja. Huyu mwanafunzi at one time anahitaji yule mzazi afanye kitu fulani, na asipofanya kutakuwa na gaps, mapengo yatajaa katika maisha ya yule mtoto. Kwa hivyo tukishirikiana, natumai kwamba hata japo kuna ulegevu hapa na pale, hata japo kuna udhaifu fulani wa kifedha utakosekana, lakini hiyo haitakuwa kizingiti katika kuwafikia malengo yetu.
Muda wetu umekwenda, Mwalimu Singoro. Na pengine unahisi ni nini ya maana ambalo hatujashughulikia katika masuala ibuka ya CBC, pengine kwa dakika moja tu uweze kukamilisha isiwe tumeiwacha nje.
Kwa dakika moja ningependa niguzie kwamba tunahitaji kila aina ya mshirikishi katika mtaala huu ama mfumo huu wa CBC aweze kujikakamua vilivyo ili kuhakikisha kwamba mfumo mwenyewe unakuwa wa manufaa na wa faida katika maisha yanayokuja ya huyu mtoto ambaye tunamlea. Mfumo usipozingatiwa vyema utakuwa ni hasara kwa serikali, kwa maana fedha nyingi zinawekezwa pale na tunapata kwamba hautamfaa yule mtoto. Mzazi usipojikakamua na kulea ama kuweka bidii katika kuhakikisha kwamba mwanao anapata yale malengo kamili ambayo yanastahili kuyapata hasa ya karne hii, utapata kwamba mfumo mwenyewe utamkana siku zijazo. Atafikia, atakuwa shuleni, lakini hatakuwa wa manufaa. Kwa hivyo ni changamoto sisi sote, kuanzia kwa walimu, kwa wazazi na hasa wanafunzi, kwamba tutie bidii. This 2024 tujue kwamba ni mwaka mwingine ambayo tukirejea shuleni, kila mmoja aweke malengo yake bayana. Mwanafunzi ujue unatafuta nini kule shuleni. Mzazi ujue unatarajia nini kutoka kwa mtoto wako, na pamoja na walimu. Walimu tufahamu kwamba we have a duty, a noble duty to perform. Sisi tumejipanga kivipi?
katika hali ya kuhakikisha kwamba we have a changed society, a society that we can admire tomorrow. Hilo tu labda ndio changamoto ningependa kuweka katika our stakeholders, tuhakikishe kwamba tunaimarika ili tuweke nchi yetu mahali ambapo inafaa kuwa siku zijazo.
Asante sana. Anaitwa Mwalimu Cyprian Singoro ambaye ni mwalimu wa Kibochi RC ambaye anapatikana katika maeneo ya Mabanga. Mwalimu, tunasema shukrani sana kwa kutenga muda wako kufika na kuhakikisha kwamba wazazi wengi tumeweza kufahamu na tumejua sasa ni nini tatizo ambalo liko katika mtaala wetu wa CBC na jinsi gani tunaweza kushirikiana na uongozi wa shule na umuhimu wa CBC kwa wanafunzi wetu ambao wa karne hii.
Asante.
Sasa umesema sana sana hii ni mtaala wa kuwafaa wanafunzi wa karne ya 21, hii karne yetu ya sasa.
Naam.
Sisi tunashukuru sana mwalimu, utakaporejea maeneo ya Mabanga kule na utakaporejea katika maeneo ya kazi, wasabai wanafunzi wetu wale ambao watakuwa wamejiunga, na najua ni mwaka wa 2024 Januari, mambo yamekuwa ni mapya, na tunatumai tutakapo timu ama itakapotimia mwakani tutakuwa tunajua tumepiga hatua gani katika mtaala wetu wa CBC.
Naam.
Shukrani sana mtazamaji kwa wewe kutenga muda wako vile vile kuweza kufanikisha makala haya siku hii ya leo. Tukutane Jumamosi lijalo, wakati kama wa leo, mambo yatakuwa makubwa, mambo yatakuwa mapya. Walimu wetu watakuwa sana sana, wiki hii ni wiki wa walimu kufungua shule na kuweka mambo yawe sawa. Mimi nashukuru na nakutakia wikendi njema unapozidi kufuatilizia vipindi vyetu hapa ndani ya West TV. Asante sana, mimi naitwa Hiran Mugaisi na kutakia siku njema.
Kitukuzwe Kiswahili. Mtoto amka uende shule.